Assalamu alaikum. KCSE 2020. Topic ya leo ni volume na area. Volume yamaanisha nafasi ambayo tuweza tukajaza kitu ndani yake, na area ama surface area ni mahali ambapo twapaka rangi kwa nje. Surface area yamaanisha kupaka rangi kwa nje. Haya, tuangalie swali letu. A solid consists of a conical part, a cylindrical part and a hemispherical part. Solid ya kushikana ilikuwa na conical part, ndo maana nikachora cone hapa juu. A cylindrical part, ndo maana nikachora cylinder katikati. And a hemispherical part, ndo maana chini nikachora nusu ya sphere, hemisphere. All the parts have the same diameter of 12 centimeters. Kama diameter hapa ni 12 na hapa pia diameter ni 12, yamaanisha kuanzia hapa mpaka hapa mwisho radius itakuwa ngapi? Itakuwa 6, ambayo kuanzia hapa mpaka chini pia hii si ni ile ile radius, hapa mpaka chini itakuwa 6. Wapi tena tumeambiwa radius kuanzia hapa mpaka mwisho itakuwa ni 6. The height of the cylinder is 15. Kuanzia hapa cylinder mpaka mwisho wa cylinder, hii height hapa ndo tumeambiwa ni ngapi? Tumeambiwa kwamba ni 15. And the slanting height of the conical part is 10 centimeters. Slanting length ni kuanzia hapa mpaka hapa, tumeambiwa ni ngapi? Tumeambiwa hapo ni 10 centimeters. Kitu cha kwanza kabisa wanataka the height of the solid, yaani kuanzia juu mpaka hapa. Ona hapa hii tunaweza tukaweka height ndogo, kisha kuanzia hapa mpaka hapa ni 15, kisha hapa chini ni 6. Kwa hivyo tukishapata hii height ndogo, tutaiadd hii ya hapa plus 15 plus 6, tutapata height ya solid nzima. How can we find ile height ya pale juu? Tutatumia Pythagoras theorem. Hebu tuichore hii ya hapa, hii ya juu tunaivuta nje, tunaichora hapa chini ni 6 na hapa ni 10. Na kwa sababu hii ni cone hapa juu, tukidrop perpendicular hapa kutakuwa na 90 degrees. Calculate this height. Utaikalculate vipi? Utasema kwamba h squared plus 6 squared is equals to 10 squared. Pythagoras theorem, base na height na hypotenuse. Kwa hivyo h squared is equals to 10 squared ambayo ni 100 minus 6 squared ambayo ni 36. 100 minus 36 tutapata ni 64. Kwa hivyo h squared is equals to 64 square root square root. H hiyo ndogo tutapata ni 8 na walikuwa wanatumia centimeters. Kwa hivyo h is equals to 8 centimeters. Nikitaka height ya solid nzima nitasema height ya solid ni 8 kisha plus hapa tumepata 8 ni hapa, kisha plus hapa ni 15 plus hapa chini ni 6. Kwa hivyo 8 plus 15 plus 6 ambayo utapata ngapi? Ukiziadd hizi utapata 29 centimeters. 15 plus 6 ni 21, 21 plus 8 ni 29. Tushapata height of the solid ni 29 centimeters. Part ya pili anataka nini? Anataka surface area of the solid. Tutamwambia hivi, surface area of the solid is equals to, kwanza surface area ya hapa juu ya curved surface of a cone, formula yake ni pi r l, curved surface ya hapo. Kisha hii ya hapa chini kwenye cylinder tutaifungua hii cylinder. Hii ya hapa juu itakuwa circumference, ukiifungua ambayo itakuwa ni 2 pi r, kisha hii circumference ukiifungua itakuwa ndo kama length na width itakuwa ni hii 15. Kwa hivyo 2 pi r h, kisha plus Hii ya hapa chini tukitaka surface area yake ni a half of surface area ya sphere, ambayo sphere ni 4 pi r squared. Naweza cancel hapa by 2 1 by 2 2, hapa ikawa ni 2 pi r squared. Haya, sasa let us substitute our values tumalize. Wao wametuambia take pi to be 3.142, kwa sababu sisi tunajua kawaida pi ni 22 divide by 7 ambayo utapata 3.1428, lakini wao wametuambia 3.142, wacha tuitumie vile walivyotaka wao. Kwa hivyo pi ni 3.142 times radius ilikuwa ni 6, alafu curved length ya hapa juu ilikuwa 10. Hiyo ndo ya kwanza. Kisha plus 2 pi rh, tutachukua 2 times pi ni 3.142, alafu times height ya cylinder ilikuwa ni ngapi? Kwanza tuweke radius ni 6 na height ni 15. Kisha ya hapa chini plus 1 over 2 times 4, naweza cancel hapa by 2 1 by 2 2, ikawa ni 2 pi r squared. Kwa hivyo tutaweka 2 times 3.142 alafu times radius ilikuwa ngapi? 6. Na kwa sababu tunataka 6 squared, tutaweka hapa 6 times 6 ama 6 squared. Hii yote waweza ukaitia kwa calculator moja kwa moja ukapata answer. Kwa hivyo tuifanye 3.142 times 6 kisha times 10 kisha plus 2 times 3.142 times 6 times 15 na mwisho plus 2 times 3.142 times 6 times 6 ama times 6 squared. Utapata answer ni 980.304. Utapata answer ni 980.304 centimeters squared. Kwa sababu anataka correct to one decimal place, tutamwachia answer 980.3 centimeters squared. Haya, surface area ndo hiyo. Part ya mwisho inatakikana volume. Hili swali lilikuwa rahisi sana na limefanana sana na swali kama hili lilikuja KCSE 2017. Lakini wacha tu tulifanye tulimalize. Sasa nataka volume. Volume kuna ile part ya juu ambayo ni kitu gani? Part ya juu ilikuwa ni cone na cone ni pyramid. For all pyramids huwa tunachukua 1 over 3 times base area times height, na hapa base area ni circle. Kwa hivyo itakuwa ni 1 over 3 times base area ambayo ni circle ni pi r squared alafu times height. Kisha plus part ya katikati ni cylinder, na hii cylinder ni prism. Prism ni shape iliyofanana juu mpaka chini. Pyramid ni shape ambayo chini kuna base na juu kuna point. Pyramid ni 1 over 3 base area times height. Prism ni 2 base area times height, ama hivi base area times height. Kwa hivyo hiyo ni rahisi. Base area ni circle pi r squared times height, kisha plus, kumbuka height ya huku na ya huku ni tofauti, hazihusiani. Na mwisho hapa chini kuna hemisphere, nusu ya sphere. Kwa hivyo hapa tutaweka 1 over 2 times 4 over 3 pi r cubed. 4 over 3 pi r cubed ni sphere nzima, kwa sababu ni nusu tutafanya times a half. Tuweza cancel hapa by 2 1 by 2 2, ambayo itakuwa ni 2 over 3 pi r cubed. Haya, tumalize. Let us now substitute our values. 1 over 3 times pi ni 3.142 wametuambia wao, times r squared ni 6 squared, alafu times height ya kule juu ilikuwa ngapi? Ilikuwa 8. Tushamaliza cone, tuje kwa cylinder. 3.142 times r ilikuwa 6, alafu squared, alafu times height ilikuwa 15. Tufunge hiyo part ya pili, kisha part ya mwisho ni plus 1 over 2 times 4 over 3 tulipata 2 over 3 times pi ni 3.142 times r cubed, ambayo r ilikuwa ni ngapi? Ni 6. Kwa hivyo tuweke 6 cubed, tufunge na hiyo bracket ya tatu. Tia hizi zote kwa calculator utapata answer. Haya, calculator utaweka nini? 1 over 3 times 3.142 times 6 squared alafu times 8. Tuendelee plus. Kumbuka BODMAS itafanywa times kabla ya plus, kwa hivyo hakuna shida, si lazima tuweke brackets kwa calculator. Kwa hivyo plus 3.142 times 6 squared alafu times 15 na mwisho plus 3.142, lakini ngoja nimesahau 2 over 3. Tuweke plus 2 over 3 times 3.142 times 6 cubed. Answer utapata 2450.76. Kwa hivyo utapata 2450.76 centimeters cubed. Akitaka one decimal place utamwandikia 2450.8 centimeters cubed. And that was our final answer. Volume formulas ni hizi, unafaa uzifanye mpaka uzizoee. Kama ni pyramid ni 1 over 3 base area times height. Kama ni prism ni base area times height. Na kama ni sphere ni 4 over 3 pi r cubed. Kwa sababu ilikuwa ni nusu, ndio maana nikafanya a half times 4 over 3 pi r cubed. Swali rahisi hilo la 10 marks, mwanafunzi wa form 2 anafaa aweze kulifanya. Kama uko na swali lolote, feel free kuuliza kwenye channel yetu ya Safina High School. Ahsantum.